Elimu na maendeleo.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa neema zake, fadhila zake na utukufu wake ametupa neema ya kuwa katika uongofu huu. Lau kama kwamba si kwa neema zake na fadhila zake, hii neema tusingeliweza kuwa nayo. Ashukuriwe Allah, na sala na salamu zimwendee mja wake, mtume wake, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadi. Sala na salamu zimwendee mja huyo, ali zake, masahaba wake na wote Waislamu ambao watakaomfuata kwa wema hadi kiyama. Darsa namba 23, tukizungumzia maisha ya Mariam na mwanaye Issa ibn Mariam. Issa mwana wa Mariam ni nabii, mtume katika ulul azmi minar rusuli. Amepewa kitabu nacho kinajulikana kwa jina ya Injili. Kitabu hicho ni nuru, kitabu hicho ni uongofu, kitabu hicho wale ambao walioweza kukifata zama za Nabiullahi Issa alayhi salam, bila shaka hao walikuwa katika njia ambayo imenyooka, kwa sababu kimefundisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuheshimu sheria zake na kujiepusha na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wajiepushe nayo. Nabiullahi Issa alayhi salam aliwalea watu wake, masahaba wake, amewalea kwa mawaidha, aliwalea kwa mafundisho, amewalea kwa adabu. Hebu tumsikie Issa akisema. Issa ibn Mariam anasema, ya ma'shara alhawariyina, enyi wanafunzi wangu, enyi mahawariyina, ij'alu kunuzakum fi samai, limbikizeni mambo yenu mbinguni, limbikizeni vitu vyenu vya samani huko mbinguni. Kwa maana nyingine, itumikieni akhira yenu kwa zaidi. Fa inna qalba rajuli haithu kanzahu, kwa sababu moyo wa mwanadamu uko pale ambapo ameweka kitu chake cha thamani. Ikiwa mtaithamanisha akhira zaidi ya dunia, inamaanisha ya kwamba moyo wenu utayafanya yale ambayo akhera ndiyo itakufanyeni muweze kuifuzu. Na kama moyo wenu uking'ang'ania kwenye dunia, mkaiona kwamba dunia ni yenye kuwa na thamani, bila shaka mtajikutana mmeipuuza akhera. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake, ij'alu kunuzakum fi samai, limbikizeni mambo yenu ya thamani mbinguni. Fa inna qalba rajuli haithu kanzahu, kwa sababu roho ya mtu inapatikana pale ambapo ameweka kitu cha thamani. Hakadha kana almasihu alayhi salam yurabbi ashabahu, hivi ndivyo ambavyo Issa mwana wa Mariam alikuwa anawalea wanafunzi wake. Faman hum ashabuhu, hao wanafunzi ambao tumewataja ni kina nani? Ashabu almasihi humul fuqara, watu ambao wameshirikiana na Issa, walioweza kuamini ujumbe wake na wakafuata nyayo zake ni mafakiri. Asdiqauhu, jamaa zake Issa alayhi salam, humul masakin, ni masikini. Issa hakuwa pamoja na watu ambao ni matajiri wafalme, bali alikuwa pamoja na watu waliokuwa na hali ya duni. Alikuwa ni rafiki wa mafakiri, alikuwa ni rafiki wa maskini. Ukitizama katika wale ambao anajihimiza kuwa nao, almardha walmuhtajin, anashirikiana na wagonjwa ili kuweza kuwasaidia katika matatizo yao ya ugonjwa, wenye kuwa na shida ili aweze kuwakidhia shida zao. Wajulasauhu, wale ambao anakaa nao, qutau turuqi wa ba'dul khataina, wale ambao ni majambazi wanaovamia vitu vya watu na wenye kufanya mazambi, anawakaribia, anawasogelea. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuwalingania. Yukhalitu almasiha haulai almustadafina, Masihi anajihimiza kuwa pamoja na hawa watu madhalili. Fayamsahu dumuahum, anapangusha machozi yao. Wayaqdi hawaijahum, anawakidhia haja zao. Wayatawadau lahum, anajishusha, anakuwa mtu wa kawaida. Wayaduuhum ila taubati fayatubuna ala yadaihi, anawalingania ili waweze kutubia. Majambazi waache ujambazi, wakoseaji waache kukosea, wanatubu kwa kusikia maneno yake. Huyu ni Masihi. Wayasuquhum ila darbi aludhamai, mafunzo yake yanawafanya hawa ambao wameweza kuyapokea wanakuwa katika mwenendo wa watu ambao ni wenye heshima kabisa. Yaqulu almasihu alayhi salam, anasema Isa mwana wa Mariam, man alima wa amila wa allama kana yud'a adhiman fi malakuti samawati, yule ambaye atakayejua na akatenda na akafundisha, huyo ataitwa huko katika ufalme wa mbingu kwamba ni mtu mwenye kuwa na heshima. Maneno haya yanapatikana katika kitabu Hilyatil Awliya juzu la 4 ukurasa wa 998. Maneno ya Masihi, man alima, atakayejua, ukawa na ujuzi, waamila, ukafanyia kazi ujuzi ambao uliokuwa nao, ukatenda, ukajua kwamba kusali ni faradhi, ukasali, ukajua kama kutoa zaka ni faradhi, ukatoa zaka, ukajua ya kwamba kuwasaidia maskini ni jambo ambalo lilikuwa lizuri na limehimizwa, ukafanya. Waalama, na ukawafundisha watu wengine haya mazuri ambayo unayojua. Kana yudha adhiman fi malakuti samawati, huyo mwenye kufanya hivyo anaitwa mbinguni kwamba ni mtu ambaye aliyekuwa na heshima, si mtu wa kawaida. Kwa hiyo kwa wale wenye kuwa na ujuzi watumie ujuzi wao, wale ambao wasiokuwa na ujuzi wajaribu kutafuta ujuzi, kwa sababu kutafuta ujuzi ni katika dini, na kufanya kazi ambayo inayoambatana na ujuzi unaojua ni katika dini, na kuwafundisha watu kile ambacho unachokijua ni katika dini. Na ukifanya hivyo, Masihi mwana wa Mariam anazungumza ya kwamba wewe mbinguni unaitwa kwamba ni mtu wa heshima, si mtu wa kawaida. Mara almasihu yawman ala Tabariya falaqiya majmu'atan min as-sayadi al-asmaki fada'ahum ila al-imani wa da'ahum ila hamli da'wati llah wa tabshiri bi risalatihi. Masihi mwana wa Mariam alipita siku fulani akakutana wavuvi wameketi sehemu, akawalingania ili waweze kumwamini na kuweza kumjua Mungu. Hawa watu akawafahamisha waweze kuchukua ujumbe wa Mungu na kuweza kuufikisha kwa watu. Fayatadhiruna biannahum mashghuluna bisaidi samak, hawa watu baada ya kupewa ujumbe na Masihi wa kuweza kufikisha ujumbe ambao anaowapa, wakamwambia sisi tuna kazi nyingi, sisi ni wavuvi, tunashughulika katika maji, hatuwezi kulifanya hili ambalo unalotuomba. Faqala lahum, akasema kuambia, antum tasiduna samaka, nyinyi mnakwenda kuvua samaki. Fa in ittaba'tumuni sirtum tasiduna nasa, lakini kama mkinifata mimi mtajikuta ya kwamba si wavuvi wa kawaida, bali nyinyi mna kuroa kwenu kunaroa nyoyo za watu. Bilhayati alabadiya, kwa nini? Mtajikuta ya kwamba kuroa kwenu ambako ni kwa kuwaita watu kunako kheri kutakufanyeni mnapata uzima wa milele. Ayuha sayaduna, enyi wavuvi, badala min saidi samak, badala ya kuroa samaki, Taalu uallimkum san'ata tasiduna biha alalam, njoni nikufundisheni kile ambacho kitakachokufanyeni muweze kuwa mabwana wa ulimwengu. Kaanahu yakulu lahum, kama kwamba utasema anawaambia, taalau lian yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri naam, kama kwamba utafikiri Masihi anawaambia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kumwambia Ali au Muadhi, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mtu mmoja akasilimu akafata uongofu kwa kupitia haya ambayo unayomfahamisha, kupitia kumlingania kwako, wewe ni tajiri zaidi ya matajiri wote, kama kwamba umepewa kitu ambacho kinachozidi zizi la mangamia, na ngamia ilikuwa ni mali ambayo Waarabu waliithamanisha sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kumwambia sahaba wake, kama akiwalingania watu au akamlingania mtu mmoja akafata haki akaondoka katika batili akawa Muislamu wa kweli, malipo aliyokuwa nayo ni bora kulikoni mtu ambaye yuko na mazizi ya ngamia. Na haya ndiyo maneno ambayo Masihi anawaambia wavuvi akizungumza ya kwamba ikiwa mtanifata na kuuchukua ujumbe wangu mkaufikisha kwa watu, akapatikana yoyote ambaye atakayefata ujumbe ambao mmemfikishia, basi nyinyi mtakuwa ni matajiri wa hali ya juu zaidi ya matajiri ambao walioweza kwenda katika bahari na kuweza kuvua samaki nyingi. Fayatbahu minhum majmua. Ukitizama hali ya Masihi, kuna wale ambao walifata wito wake, kundi linamfata. Fayasbahuna talamidhahu alkhasina, hao wanageuka kuwa ni wanafunzi wake wa haswa kabisa. Wa ashabuhu almuntakhibina, jamaa zake ambao waliokuwa karibu. Wayurafiqunahu min qaryatin ila qarya, wanakwenda naye katika kijiji hiki hadi kingine. Yaduuna ila Allah, huku wakilingania kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwaita watu waweze kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale ambayo Allah ameweza kuwaamrisha, wajiepushe na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Wayasiduna nnasa fi shubakihim ila aljannati walmaghfira, wanawavua watu katika shabaka ambayo inayowapeleka katika pepo na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wavu ambao unawanasa ni wavu ambao unawapeleka peponi, ni wavu ambao unawaletea msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakiitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na wakatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe vyote ambavyo vilivyotangulia baada ya hapo. An Maliki ibn Dinari qala, kutoka kwa Maliki ibn Dinari amesema, marra Isa ibn Maryama ma alhawariyina ala jifati kalbi faqala alhawariyuna, Isa mwana wa Mariam akiwa pamoja na wanafunzi wake walifika sehemu ambapo kuna mzoga wa mbwa, mzoga wa mbwa. Kisha wanafunzi wakasema, ma antanu riha hadha, hii mbwa ina rehe ambayo iliyokuwa mbaya kabisa. Faqala Isa ma ashaddu bayadu asnanahu, Isa akasema kuambia, hii mbwa ina meno meupe kabisa. Yaidhuhum wa yanhahum anil ghiba. Kwa nini amefanya jambo hili? Anajaribu kuwaonesha ya kwamba acheni kusengenya, acheni kusema kitu vibaya. Nyinyi mmeona ya kwamba kuna harufu mbaya Lakini mmesahau ya kwamba kuna jambo lizuri ambayo linalopatikana kwenye mbwa huyo, ana meno aliyokuwa meupe. Ilikuwa ni vizuri kuzungumzia hali nzuri ambayo mmeiona kuliko ni kuzungumzia hali ambayo iliyokuwa mbaya ambayo imedhihirika. Huyu ni mzoga wa mbwa, hataki aweze kusemwa vibaya. Kweli atakubali mtu aweze kumsema mwenzake vibaya? Bila shaka haiwezekani. Na hapa tunajifundisha kwa Masihi Isa mwana wa Mariam ya kwamba kusengenya si vizuri, kusengenya ni makosa, kusengenya si jambo ambalo muumini inabidi aweze kushikamana nalo, bali ni jambo ambalo muumini inabidi aliachilie mbali, kiasi ambacho Masihi anawakataza wasimsemi mzoga wa mbwa vibaya, kwa sababu hili si jambo ambalo inabidi liweze kupita katika ndimi za wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huna yumkinu an nulahidha majmua min al-isharat allati dallat alaiha mawaidh al-masihi. Katika maneno ya Isa mwana wa Mariam, katika kile ambacho alichokuwa anafundisha, tunaweza kuona baadhi ya ishara ambazo zinazoashiria mawaidha ambayo anayotumia. Katika hayo, anna Isa alayhi salam yuhawilu min khilali hadhihi alhikami wal mawaidh an yurabbi ansarahu tarbiyata alimaniya. Isa mwana wa Mariam kupitia haya mawaidha na hikma anayoitumia anajaribu kuzilea nyoyo za wale ambao wanaomfuata kiimani, wafqa manhaji rabbani qawimi, kupitia manhaji ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iliyonyooka kabisa. Wayuhayiu anfusahum biardiyati qawiya hatta yaqumu fayanshuru risalata Allahi fi ardillah, anawaandaa ili waweze kuwa ni wenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi ya Mungu. Wayastatiu bihadhihi alquwwati almanawiyati almustamiddatu min quwwati silati billahi an yuwajjihu bani israila alladhina qamu limuharabati Isa alayhi salam. Anawaandaa kupitia hili jambo la kiimani ambalo analowapa ili waweze kuwa tayari kufikisha dawa na kupambana na Banu Israili ambao kazi yao walikuwa wanampinga Isa mwana wa Mariam. Haya ni mafundisho ambayo anawafundisha Banu Israili ambao walioweza kumfuata katika wanafunzi wake, ili waweze kuipokea amana ya elimu, waweze kupokea dawa ambayo anayowapa, waweze kuifikisha sehemu ambapo labda yeye hakuweza kufika. Na hii ni kazi ya maduati. Jambo lingine ambalo tunalosoma katika haya ambayo Masihi anawafundisha watu, innana najidu fi madhamini mawaidhi almasihi akhlaqan rabbaniya raqiya. Katika hiki ambacho anachofundisha Isa mwana wa Mariam, tunaona ya kwamba kuna tabia ambazo ni za hali ya juu, wa hikmatun baligha, na hikma ya juu kabisa, fi lwaqti alladhi ikhtalata fihi alhaqu bilbatili, katika nyakati hizo haki na batili vilikuwa vinachanganyika, lakini Masihi anafundisha kupitia njia ya adabu na hikma ya juu ambayo imepelekea watu kuweza kuvutiwa na yale ambayo anayowafundisha. Ikhtalata alwahyu samawi bilhawa linsani, utakutana zama hizo wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala umechanganyika na matakwa ya kibinadamu. Watu wamebadilisha maandiko, wanazungumza ya kwao. Taurati imebadilishwa, sheria zake hazifatwi, watu wanaweka ya kwao, na haya ya kwao wanayathamanisha. Lakini Isa mwana wa Mariam anakuja kusahihisha yote hayo. Ikhtalata ma tabaqa min turathi taurati lilahi ma tahrifati wal akhtai wal ishtibahati albashariya, kile ambacho kilibaki kama mafundisho ya Taurati kimechanganyika na makosa ya binadamu Allati udhifat ilayhi, makosa ambayo ameweza kuwekwa ndani ya Taurati. Wa ila hadha turathi lilahi yushiru alqurani alkarim fi qawlihi taala, na kupitia haya mafundisho ambayo aliyoweza kuharibiwa na Banu Israili ndiye Qurani inatuashiria ikisema, walau annahum aqamu taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum saa ma ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Banu Israil ambao walioweza kuharibu Taurati wakaingiza vile ambavyo visivyofaa, hao ambao baadaye waliharibu Injili wakaiweka yale ambayo hayakuwa katika Injili ambayo imeteremka kwa Isa. Lau kama kwamba wangefata mafundisho ya Taurati na Injili na chochote kile ambacho kimeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wangebarikiwa, wangekula riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa karibu na wao. Pamoja na hivyo, kati yao wako wale ambao wanaofata mafundisho, ingawa sio wengi, wengi wao ni wenye kufanya matendo mabaya. Suratul Maida aya ya 66. Indama intasharat al-amradu al-musta'siyah fi al-mujtama' al-israili min qaswati al-qalbi wal-istikbar wal-juhudi wal-inadi wa qatli al-anbiya'i bighayri haqqi wa ghayru dhalika min ad-da'ati hatta qala Allahu anhum thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati aw ashaddu qaswa. Pindi marazi ambayo yaliokuwa sugu kabisa yamezagaa katika jamii ya kibani Israeli ya ususuavu wa moyo na kiburi na kupinga haki na kujiona na kuua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala bila kuwa na haki yoyote ya kuweza kuwaua, na mengi katika magonjwa ambayo yaliyoweza kusibu nyoyo za Banu Israil, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara aya 77, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kisha nyoyo zenu zikawa susuwavu kabisa, zikawa ngumu, utafikiri ni mawe au ni zaidi ya mawe. Mungu anazungumza ya kwamba ubaya wa roho za kibani Israeli zimefikia kwa daraja ya kutokusikia maneno ya Mungu, utafikiri ni mawe ndiyo ambayo anaambiwa jambo, mpaka Mungu akafikia kusema labda hata mawe huenda ni malaini kulikoni nyoyo za kibani Israeli. Hao Bani Israeli baada ya kufikia hii daraja ya kuwa na nyoyo ambazo zilizokuwa ngumu sana, zisizosikia cha mtu, jaat mawaidhu lmasihi liijadi tahawuli fi lwadui nafsi wa ruhi wa shuuri libani Israil. Mawaidha ya Masihi mwana wa Mariam yamekuja ili kutafuta kutizama kwamba yanaweza yakalainisha hizi nyoyo ambazo zimekuwa susuwavu. Wa mualajati amradi lqulubi lqasiyati bizar'i riqati wa rafatin wa rahma, kwa kupandikiza katika nyoyo hizo ambazo zilizougua ulaini, kujaribu kuweka rehma ambayo imeondoka katika nyoyo hizo. Qala Isa alayhi salam, anasema Isa mwana wa Mariam, la tukthiru lhaditha bighairi dhikrillah, msisemi sana bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fataksu qulubukum, nyoyo zenu zisiji zikawa ni susua, zikawa na ususuwavu. Kumsema sana maneno mengi ya upuuzi bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo inakufanya umsahau Mungu, na ukimsahau Mungu, jambo moyo wako unafikiwa na marazi ya kuwa na ususuwavu. Fa innal qalba alqasi baidu min Allahi walakin la ta'lamun. Isa mwana wa Mariam anazungumza, hakika moyo ambao usiokuwa laini, moyo ambao usiojishusha, moyo ambao usiomtaja Allah subhanahu wa ta'ala Huo moyo uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyinyi hamjui. Walquranu yushiru ila wujudi alfarqu baina hadha aljanibi baina hadhihi al-umma allati intasabat ila al-masih wa baina al-ummati al-israiliya allati kafarat bil-masih. Hata Qur'ani imekuja kuashiria ya kwamba wale ambao walioweza kuitika wito wa Masihi wakafuata mwongozo ambao waliokuja nao, bila shaka ni tofauti na Banu Israili ambao tunawaona wakati wa sasa walioweza kukufuru yale ambayo Masihi amekuja nayo. Indama qarana baina alaqati nasara maa almuslimina, Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kufanya mukarana baina ya hali ya manaswara na Waislamu, wa baina alaqati alyahudi maa almuslimina, akatufanyia vile vile mukarana baina ya Mayahudi na Waislamu. Utakutana pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Maida aya ya 81 hadi 83 akisema, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku. Utakutana watu ambao walokuwa na uadui mkubwa dhidi ya waumini ni Mayahudi na makafiri, wale ambao waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, lakini wale ambao waliokuwa karibu kimapenzi na wale ambao walioweza kuamini ni wale ambao waliosema kwamba tumemwamini Isa mwana wa Mariam. Dhalika bi anna minhum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun, ni kwa sababu ndani yao, ndani ya watu hao waliosema kwamba wenyewe ni manaswara na kumfuata Isa mwana wa Mariamu, ndani yake kuna maruhubani na kuna makasisi, na huwa wanajishusha, si watu ambao wanaofanya kiburi. Wa idha samiu ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, pindi wakisikia kile ambacho kilichoweza kuteremshwa kwa mtume ambayo ni Qur'ani, macho yao yanakuwa ni yenye kububujikwa na machozi. Kwa nini? Kwa sababu wamejua kile ambacho kilichoteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama kikawa ni haki ambayo wanajua kwamba ni haki. Yaquluna, watu hao baada ya kusikia maneno hayo wanasema, rabbana amanna faktubna maa shahidin, ewe Mola wetu tumeamini hiki ambacho tulichokisikia. Kwa sababu mwanafunzi wa Yesu wa kweli ambaye amesoma mafundisho ya Yesu kweli, akisikia mafundisho ya Qur'ani anajua kwamba ni haki na ni lazima aweze kuamini haya mafundisho ambayo ameweza kuyasikia. Kwa hiyo Mungu anawasema wale ambao walioweza kuyasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakayaamini baada ya kuyasikia maneno haya, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yaquluna rabbana amanna faktubna ma shahidin, watu hao wanasema ewe Mola wetu tumeamini na tuandike katika mashahidi. Wama lana la nu'minu billahi wama jaana min alhaqi wa natmau an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Kwa nini tusiamini? Kwa nini tusimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kile ambacho kimetujia na tunaona ya kwamba ni haki, na hali ya kwamba tunahitaji Mungu aweze kutuweka pamoja na watu wema. Kwa hiyo ni lazima anayejua ukweli pindi ukweli unapomfikia aweze kuufata, na hao ambao waliomwamini Masihi, ukweli wa kumwamini, wanajua ya kwamba kuna mtume atakuja baada ya Masihi, naye ni Muhammadi, na huyu mtume amekuja na Qur'ani. Pindi walipoisikia Qur'ani waliweza kuiamini. Ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwa sifa hizi na kuonesha ya kwamba wako karibu na waumini, kwa sababu wakisikia kile ambacho kinachofundishwa cha haki wanakuwa tayari kuweza kukifata, wanasema huu ni ukweli.
Atba'u Isa alayhi salam aqrabu mawaddatan lilmu'minin, walomfuata Isa alayhi salam ni wenye kuwa na mapenzi, ni wenye kuwa karibu na waumini kimapenzi. Inna hadhihi alayati tusawiru halata fariqi min atba'i Isa alayhi salam, hizi aya zinatuonesha kundi katika kundi ambalo liloweza kumfuata Isa mwana wa Mariamu. Alladhina qalu inna nasara, wale ambao wamesema kwamba sisi ni manaswara. Watuqariru annahum aqrabu mawaddatan lilladhina amanu, hizi aya zinakariri zikisema ya kwamba hao wako karibu na waaminifu kimapenzi. Wama mutabati majmui alayati naarifu annaha tusawiru halata muayyana, pindi tunapozitizama hizi aya tunaona ya kwamba aya hizi zinazungumzia hali ya kipekee, hali ambayo haijumuishi watu wote ambao wanajiita kwamba ni manaswara, bali ni hali ya watu muayyan. Hiya allati yantabiqu alaiha hadha taqriru almuayyan, hii hali ya hao watu ndiye ambayo inayoambatana na hiki ambacho kinachozungumzwa hii sehemu katika Qur'ani. Fa innal kathirina yukhtiuna fahma madluliha. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu wengi huwa wanakosea tafsiri ya hizi aya na kuzishusha sehemu ambapo isipokuwa sehemu yake. Wayajaluna minha madata litamayui almu'dhi fi taqdiri almuslimin limawqifihim min almuaskarati almukhtalifa wa mawqifi hadhihi almuaskarati minhum. Kuna watu ambao wanazitumia aya hizi katika matamanivu ya nafsi zao na kutokana na mambo yao ya kisiasa, ili kuweza kuwauzi baadhi ya watu wengine katika umma kutokana na yale ambayo wanayotaka kupendekeza. Hunaka fariqu minan nasara ya'rifu haqiqata ma wasala ilayhi dinuhu fala yastakbiru ala alhaqi hina yatabayanu lahu. Kuna kundi katika manaswara kweli, pindi wanapoona ukweli wanasema huu ni ukweli, hawawezi kuupinga ukweli baada ya kwamba wamekwisha kufikiwa na ukweli. Walakina siyaqu alqur'ani la yaqifu inda hadha alhad, lakini Qur'ani ilipokuja tunaona ya kwamba haikusimamia hapo. Wala yadau al-amra muammaman ala kulli man qalu inna nasara, na haikuacha ya kwamba watu wote ambao wamedai ya kwamba ni manaswara wanaingia katika hizo kauli. Innama huwa yamdhi fayusawiru mawqifa hadhihi alfi'a allati yaaniha, inatupigia picha ya kundi ambalo inalokusudiwa. Ni kundi lipi? Idha samiu wa idha samiu ma unzila ila rasuli, pindi wanaposikia kile ambacho kimeteremka kwa mtume, naye ni Muhammadi. Tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, utaona macho yao yamejawa na machozi. Mimma arafu min alhaqi, kutokana ya kile ambacho wameweza kukifahamu kwamba ni haki ambayo imeshuka kwa Muhammadi. Yaquluna rabbana amanna, wanasema Mola wetu tumeamini. Faktubna ma shahidin, tuandike kwamba sisi ni katika mashahidi. Wama lana la nu'minu billahi wama jaana min alhaqi, kwa nini tusiamini Mungu na kile ambacho kimekuja cha haki? Wanatmau an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, sisi ni wenye kutamani ya kwamba Mungu atuingize katika kundi la wale ambao ni waja wake wema. Na hadhihi alfi'atu minan nasara hiya allati fi'lan ta'atharat bimawaidhi almasihi wattabati manhaj almasihi, hao ambao Qur'ani na wakusudia ndio ambao wameweza kufata mafundisho ya Masihi kweli, wakasikia mawaidha yake na wakafata manhaji ambayo Masihi amekuja kufundisha. An-nasara yataatharuna bisamai alqur'ani, ndiyo manaswara wanaathirika kwa kuweza kusikia maneno mazuri ya Qur'ani. Inna atbaa almasihi alayhi salam bil amsi kanu idha samiu mawaidhi almasih taatharu. Jana katika miaka iliyopita wakisikia wafuasi wa Isa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa ni wenye kuathirika. Fahtazat mashairuhum walanat afidatuhum wasalat dumuuhum fatataghayyaru hayatuhum, utakutana nyoyo zao ni zenye kulainika, macho yao ni yenye kububujika machozi, na hali zao zinakuwa ni zenye kubadilika. Wahahumul yaum, lakini tutizame wakati wa sasa. Idha samiu ma unzila ila rasuli min hadha alquran, wahao wanaozungumza ya kwamba wanamfuata Isa wakisikia kile ambacho kimeteremka kwa mtume ndani ya Qur'ani, wajilat qulubuhum waqsha'arat juluduhum wafadat bidami uyunuhum ta'biran an at-ta'athuri al-anifi bilhaqqi alladhi sami'uhu. Hao wafuasi wa Isa nyoyo zao zinakuwa ni zenye kugonga, macho yao yanabubujika kwa kufanya taabiri ya kile ambacho kilichowazidia katika moyo, nayo ni utamu wa kuweza kuisikia Qur'an. Farabbun wahid, Mungu ni mmoja, walmanhaju wahid, na njia ni moja, mafundisho ni mamoja, walmawqifu wahid, na kusimamishwa mbele ya Mungu kutakuwa kusimamishwa kumoja, walhalatu wahida, na hali itakuwa ni moja, walmauidhatun wahida, na mawiza ambayo tunayopewa ya kuhusu kumjua Mungu na kuacha vile ambavyo ametukataza na kufanya kile ambacho alichoweza kutuamrisha ni kimoja, watarbia wahida, na kulelewa ni kumoja, warisalatu wahida, ujumbe ambao Mungu anataka uwafikie watu ni ujumbe mmoja. Lianna almashaka wahida walladhina yabhathuna anil haqqi aqsama billahi ta'ala biannahum yumayizunahu wa ya'rifunahu wa in hama hawlahu albatila muhawalan ikhfa'ahu au tashwihi. Uqsimu billahi ta'ala biannahum yumayizunahu wa ya'rifunahu wa in hama hawlahu albatilu muhawalan ikhfa'ahu au tashwihi. Ninaapa kwa jina la Mungu kwamba wale ambao wanaotafuta haki bila shaka ni wenye kuijua, japokuwa batili itakuja na kuzunguka zunguka ile sehemu, au wakajificha katika shubuha ambazo zisizokuwa na mashiko. Bila shaka wanajua ya kwamba hiki ambacho tumeshikamana nacho ni shubuha na sio haki. Fala yajidu lahu atba'u almasihu fi awwali al-amri kafaa min at-ta'biri illa damu al-ghazir. Kwa hiyo wanafunzi wa kweli wa Masihi pindi wanaposikia maneno ya Mungu hawajiziwii kuweza kububujikwa na machozi. Innaha halatu maarufatu fi nafsi albashariya, ni jambo ambalo linalojulikana katika nafsi ya mwanadamu. Hina yablughu biha taathuru darajatan ala min an yafi biha alqawlu, pindi mwanadamu anafikia katika daraja ambayo maneno hayawezi kufanya kazi, kile ambacho anachofanya ni macho kuanza kufanya kazi yake. Ndiye maana tunakutana ya kwamba kuna watu wanalia kwa sababu ya furaha na wengine wanalia kwa sababu ya majonzi. Maana yake maneno hayawezi kufanya kazi katika nyakati hizo, ni macho ndiye ambayo yanafanya kazi, machozi haujui yamekutoka vipi. Fayakhrisu lisan wa tantiqu alainu, ulimi unakaa kimya, jicho ndio linakuwa ni lenye kuzungumza. Fayafidu damu, machozi yanabubujika. Liyuaddi ma la yuaddihi alqawlu, ili yaweze kufahamisha kile ambacho maneno hayawezi kufahamisha. Kama ni furaha, ionekane kweli mtu amefurahi, analia kwa sababu ya kufurahi. Na kama ni majonzi, aweze kuonesha kweli majonzi aliyokuwa nayo ni makubwa, hawezi kujizuia, analia kwa sababu ya majonzi. Waliyutlika ashuhnata alhabisa min at-ta'athuri al-amiqi bilhaqqi alwadih almubin. Huyu ambaye anaelia kwa sababu ya kusikia maneno ya Mungu, huyu anadhihirisha ya kwamba kile ambacho kilichoweza kuanguka kwenye masikio yake Ni kitu ambacho kimemwasiri kiasi ambacho maneno yake hayawezi kufanya taabiri ya kile ambacho anachojihisi. Macho yanabubujika, macho yanatoa machozi. Allah subhanahu wa ta'ala anakariri akisema, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, pindi wanaposikia kile ambacho kilichoteremka kwa mtume wanafanya nini? Wanalia kwa sababu ya kile ambacho walichoweza kukisikia na wakijua kwamba ni haki. Arafu al-haqqa wal-haqqu hararahum, wamejua ukweli na ukweli umeweza kuwafanya waweze kuwa huru. Inna hadha alfariq min an-nasara la yaktafuna bihadha alfaidi min ad-dam'i, hao manaswara wa aina hiyo ambao wanalia kwa kusikia Qur'ani, kwa kusikia mafundisho ya haki, hawatosheki na kulia, bal narahum yataqaddamuna liyattakhidhu mawqifan ijabiyan min hadha alhaq, tunawaona wakichukua sehemu ya kuweza kuonesha msimamo wao wa uliokuwa mzuri kutokana na hii haki ambayo wameweza kuisikia. Mawqifu alqabuli lihadha alhaq, mawqifu yapi? Ya kuweza kukubaliana na hii haki ambayo imeweza kuwajia. Walimanu bihadha alhaq, wakaamini hii haki ambayo imewafikia. Walidhanu lisultani hadha alhaq, wakazungumza kwamba hii haki ni lazima iweze kututawala. Walilani an hadha alhaqi fi lahjatin qawiya amiqa, na kutangaza jambo hili kwa lahja ambayo iliyokuwa ya nguvu. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma shahidin, wanasema e Mungu tumeamini, tuweke pamoja na mashahidi. Ni kama wale ambao walioweza kuona ukweli pindi Musa alipoitupa fimbo yake, moja kwa moja wakaporomoka chini na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kusema tunamwamini Mungu wa Musa na Haruna. Pindi ukweli unapodhihirika ni lazima batili itokomee. Pindi mtu anapoona ukweli ni lazima moja kwa moja ukweli aweze kuuchukua, na huyu ndiye mwaminifu wa kweli. Innahu mawqifun qati'un, hii ni mawqifu ambayo iliyokuwa ya kipekee. Tijaha ma anzala Allah ila rasulihi min alhaqi, mawqifu ambayo inabidi mtu aweze kuichukua kuambatana na kile ambacho Mungu ameteremsha kwa mtume wake ambayo ni haki. Mawqifu listimai wal maarifa, sehemu ambayo inabidi uweze kusikia kitu na kuweza kujua kile ambacho ulichoweza kusikia. Thumma taathuri lghamir, kisha uweze kuathirika na hicho ambacho umejua kwamba ni haki. Walimanu ljahir, na uweze kudhihirisha imani yako mbele ya watu. Thumma alindimamu ila lummati lmuslima, na uweze kuwa Muislamu baada ya kwamba umekusha kujua kwamba ndio dini ya haki. Ma rajai llahi subhana an yajalahum min ashahidina lihadha alhaq, watu hao ambao baada ya kujua haki na kuweza kuifata haki wanamwomba Mungu tuweke katika mashahidi wa haki. Ayuha alahibba, enyi wapenzi, inna haulai nasara ma kafaru bilmasihi, hao manaswara wa aina hiyo hawakumkufuru Masihi. Indama amanu birrasuli ljadid, baada ya kwamba wamemuona mtume mpya na kuweza kumwamini ambaye ni Muhammadi. Bali hum min ashaddi nnasi hubban lilmasih, hao ambao wanaomfuata Muhammadi baada ya kutoka katika unaswara na kuwa Waislamu, hao ni wale ambao wanamwamini Masihi kweli. Wa hubuhum lilmasihi huwa alladhi dafahum litamasuki bilhaqi lamma dhahara lahum, kumpenda Masihi, kumpenda Yesu ndiko ambao kumefanya waweze kumfuata Muhammadi baada ya kwamba Muhammad amewajia. Innahum mazalu yartashifuna min ilmi lmasihi, hao kwa kumfuata Muhammadi ni kwamba bado wanachukua katika elimu ambayo Masihi amefundisha. Wayaslukuna nahja lmasihi, bado wanakwenda katika njia ambayo Masihi mwana wa Mariam amefundisha. Wayanhaluna min mawaidhi lmasihi, wanazidi kuchota elimu na mawaidha ambayo Masihi ameacha hapa ulimwenguni. Innal mu'minina birrasuli ljadid, wale ambao wanaomwamini mtume ambaye ni mpya ambaye ni Muhammad aliyekuja baada ya Isa, Muhammadu sallallahu alayhi wasallama, yuriduna an yuharriru anfusahum, hao wanataka kuziweka nafsi zao kuwa huru, min dhulli al-ubudiyati li ghairi llah, wawe mbali na kukiabudu, wawe mbali na udhalili wa kukiabudu kile ambacho kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum yabhathuna anil haqi, hao ni watafuta ukweli, ni wenye kutafuta haki. Dhalika alhaq alladhi waadha bihi almasihu qaumahu yawma, ule ukweli ambao Masihi ameweza kuzungumza akiwaambia watu wake. Indama saha almasihu alayhi salam fi bani Israila qaila, pindi Masihi amelalamika katika Bani Israili na kusema irafu alhaqa walhaqu yuharrirukum, jueni haki na haki itakufanyeni muweze kuwa huru. Haya maneno yanapatikana wapi? Yanapatikana katika Yohana 8:31 hadi 32. Jua ukweli na ukweli utakufanya uweze kuwa huru. Innal quluba la talinu illa lilmawaqifi sadiqa wal adhanu la tasma'u illa lilkalimati safiya wal arwahu la tanqadu illa bilhasanati walhikma. Hakika nyoyo za binadamu hazilainiki isipokuwa pindi panapotokea jambo ambalo lilokuwa la ukweli, na masikio hayasikii isipokuwa pindi panaposemwa kitu ambacho kilichokuwa kizuri, na nyoyo hazilainiki isipokuwa pindi inaona jambo lilokuwa lizuri na hikma. Falidawati ila Allahi fununun wa adab, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna fani nyingi na njia nyingi ambazo watu wanatumia, lakini zinaambatana na adabu. Min atqan fanni alkalima, man atqana fanna alkalima wa rawata alkhitab, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwa na fani ya kuzungumza na kufikisha mawaidha katika njia ambayo iliyokuwa nzuri. Wa ajada fanna aliltizami walmaqam, akawa ni mwenye kujilazimisha na kuwa na msimamo ambao uliokuwa salimu. Wataallama sihra alhalali fil kalimati waljidal, akajifundisha uchawi wa halali, nao ni kutumia maneno matamu katika kujadiliana na watu. Istataa an yuhawila nnasa min halin ila hali, mtu wa aina hii ana kipaji kikubwa cha kuwabadili watu, kuwaondoa sehemu na kuwapeleka sehemu nyingine, kuwaondoa katika msimamo na kuwapeleka kwenye msimamo mwingine. Ukilingania kwa adabu, ukalingania kwa mafundisho yaliokuwa salimu, maneno yaliokuwa matamu, lakini maneno hayo yakawa na hikma, mawaidha kutoka kwa Mungu, ukawa wewe mwenyewe ni mwenye kutenda hiki ambacho unachokizungumza, utajikuta ya kwamba umepewa kipaji na Mungu ambacho kitakufanya uweze kuwabadili watu, kuwatoa katika hali na kuwapeleka katika hali nyingine, kuwatoa katika msimamo mbaya na kuwapeleka katika msimamo mzuri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumzia jambo hili akisema, udu ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha ambayo yalikuwa mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, ukijadilia nao jadili nao katika njia ambayo iliyokuwa nzuri zaidi. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika Mola wako ndiye mjuzi wa yule ambaye ameweza kupotea njia na mjuzi wa yule ambaye aliyekuwa katika uongofu, mjuzi wa yule ambaye amepotea na wale ambao wamebaki katika uongofu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wote inabidi tulinganie katika njia ambayo iliyokuwa salimu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu anamjua nani ameongoka na nani ambaye amepotea. Laqad amara Allahu ta'ala nabiyahu Muhammada sallallahu alayhi wasallama bid'awati ila Allahi bilhikma, Mungu amemwamrisha mtume wake Muhammadi awaite watu katika njia ya Mungu kwa kutumia hikma. Udu ila sabili rabbika bilhikma, Ita watu katika njia ya Mola wako kwa hikma. Waqad kana al-anbiya'u war-rusulu alayhimus salamu min ahkami nnasi fi da'wati ila rabbihim, mitume wa Mungu walikuwa ni wenye kuwa na hikma zaidi ya watu wote katika kuwalingania watu kunako kuja katika kumwabudu Mungu. Wa kana almasihu Isa alayhi salamu fi muqaddimatihim, Isa mwana wa Mariam ni katika hao mitume ambao tunazungumza ya kwamba walikuwa na hikma na njia iliyokuwa nzuri ya kulingania. Qala qad ji'tukum bil hikma, ikumbukwe ya kwamba huko mwanzo amesema ya kwamba nimekujieni kwa hikma. Lam yad'u Isa alayhi salam bani Israila ila akthar, lam yad'u Isa alayhi salam bani Israila ila akthar min ittibai lhikma. Isa mwana wa Mariam hakuwaita Banu Israili kwa chochote isipokuwa aliwaambia fateni hikma, likai yakhtasira lahum hala risalatihi, ili aweze kuwapa mukhtasari wa kile ambacho amekuja kuwafundisha. Targhiban lahum fi wa'i ma sayulqihi ilaihim, ili kuweza kuwapendekezea kile ambacho atawafahamisha. Wama dhalika lam yakhlu hali bani Israila min sududi marii wa takdhib. Pamoja na hivyo tunakutana ya kwamba Banu Israili hawakuacha kumkanusha na kumkadhibisha huyo nabii. Bal najidu almasiha alayhi salam wasafa nubuwatahu wa da'watahu kullaha bilhikma. Tunakutana Masihi mwenyewe anasifia utume ambao aliopewa na ujumbe ambao aliopewa kwamba vyote hivyo ni hikma. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zukhruf aya 63, walamma jaa Isa bilbayinati qala jitukum bilhikmati waliubayina lakum ba'da alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un. Pindi Isa alipowajia Banu Israili aliwaambia, nimekujieni kwa uongofu, nimekujieni nikiwa na hikma, ili nikubainishieni yale ambayo mmetofautiana kwayo. Mcheni Mungu na kuweni wenye kunitii. Fama al-asalib walwasail ad-da'wiyya allati salakaha al-Masih alayhi salam wattabaha fi tablighi ma amarahu Allah subhanahu wa ta'ala bihi, ni njia zipi, vitu vipi alivyoweza kutumia Masihi katika kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqsudu bi uslubi da'wa ay alkayfiyati walfanni alladhi min khilalihi yatimmu tawdihi alhaqqa wa tabyinihi wa tazyinihi, kile ambacho tunachokusudia kwenye usulubu wa dawa, tunakusudia namna ya kulingania, maneno ambayo unayoyatumia, namna ya kuweza kuyasema, namna ya kuweza kuyapamba. Ama alwasilatu dawiya fanaqsudu biha tariqata allati yaslukuha daiya, wasila wa kulingania tunakusudia tabia ambayo anayoitumia yule mlinganiaji, liiswali dhalika alhaqa ila almaduwina wa izalati alawaiq, njia na tabia ambayo anayoitumia mlinganiaji ili kuweza kufikisha kwa wale ambao anaotaka kuwalingania na kuweza kuondoa vile ambavyo ni viziwizi. Asalibu almasihi alayhi salamu fi dawa, njia ambazo alizozitumia Masihi katika kulingania. Innana najidu thalathata asalibi barizata salakaha Isa alayhi salam fi dawatihi, tunakutana ya kwamba Isa amewalingania watu katika njia tatu. Al-uslubu al-awwal, uslubu wa mwanzo ambao ameutumia katika kulingania kwake, darbu al-amthali, kwa kupiga mifano. Qad mathala Isa alayhi salam taliba dunya kasharibi ma'il bahr. Katika hii mifano ameweza kuitumia katika kulingania, Isa amesema mfano wa mwenye kutafuta dunia ni mfano wa mwenye kutaka kunywa maji ya bahari.
Haithu qala talibu dunya mithlu sharibi mai lbahr, mwenye kutafuta dunia ni sawasawa na mwenye kunywa maji ya bahari. Kullama zdada shurban izdada atshan hatta yaktulahu, kila anapozidi kunywa ndivyo kiwi kinazidi mpaka pale ambapo anajikuta kunywa kwake kunamuua. Maana yake dunia ukiiendekeza itakupoteza, kama jinsi maji ya bahari ukiyaendekeza yatakuwa ni yenye kukuangamiza. Fadarbu lamthali min asalibi lidahi walbayani, kupiga mifano ni katika njia za kuweza kufanya watu waweze kuelewa kile ambacho unachotaka kuwafikishia. In lam yakun aqwaha, kama hatutosema ya kwamba ndiyo njia ya pekee ambayo iliyokuwa juu ya njia zote za kulingania, basi tunasema ni katika njia ambazo zilizokuwa nzuri. Liannahu yubariru alhaqaiq almaqula fi surati alamri almahsus. Kwa nini? Unapopiga mfano inafanya kile ambacho kinachozungumziwa kinakuwa katika hali ambayo utafikiri mtu anaweza akaishika. Fayushabbihu alkhafiya biljalii, inafanya kile ambacho kilichokuwa mbali kinakuwa karibu, kama jinsi Isa amezungumza ya kwamba mwenye kutafuta dunia ni sawasawa na mwenye kiwi anakunywa maji ya bahari. Maana yake hawezi kutosheka, basi kutosheka kwake ni pale ambapo maji yamemsambua na akafariki. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza ambayo tunakutana ya kwamba Isa ameitumia katika kulingania. Laqad ishtuhira Isa alayhi salam bidarbi al-amthali, Isa mwana wa Mariamu alikuwa ni mashuhuri sana kwa kupiga mifano. Wa hadha huwa alghayatu fi al-idahi. Laqad ishtuhira Isa alayhi salam bidarbi al-amthal, amekuwa ni mashuhuri sana kwa kupiga mifano. Wa min dhalika ma warada an Sufyani Thauri, katika mifano ambayo ameweza kutumia Isa mwana wa Mariamu ni kile ambacho ameweza kupokea Imamu Sufyani Thauri akisema anna Isa ibn Maryam alayhi salam qala la yastaqimu hubbu dunya wa hubbu al-akhirah fi qalbi mu'mini kama la yastaqimu al-ma'u wan-naru fi ina'i. Isa mwana wa Mariamu amepiga mfano akisema kupenda dunia na kupenda akhera haviwezi kuwa katika kiwiliwili cha mtu mmoja. Mtu mmoja roho yake haiwezi kuwa inapenda dunia na kupenda akhera katika huo huo wakati kwa mapenzi ya aina moja. Kama la yastaqimu almau wannaru fi inai, kama jinsi moto na maji haviwezi kuwekwa kwenye chombo kimoja. Ukichukua moto na maji ukaviweka kwenye chombo kimoja vikakaa, basi jua ya kwamba unaweza ukapenda dunia na akhera kwa mapenzi ya aina moja na ukawa Muislamu wa kweli. Lakini jambo hili haliwezekani. Ikiwa jambo hilo haliwezekani, basi tujue ya kwamba inabidi tuitangulize akhera kulikoni kuitanguliza dunia katika nafsi zetu. Waruwiya annahu qala, pia imepokelewa kwamba amesema, kama annahu la yastatiu ahadukum an yattakhidha ala mawji albahri daran, kama jinsi hakuna yoyote ambaye anayeweza kujenga juu ya mawingu, juu ya mawimbi ya bahari. Fala yattakhidhi dunya qararan, kwa hiyo mtu asiifanye dunia kwamba ni mafikio yake, ameshatulia, ameshafika. Ukijiona ya kwamba katika maisha ya dunia wewe ndio umeshafika, hakuna kingine cha baadaye, wewe ni sawasawa na mtu ambaye amejenga nyumba kwenye mawimbi ya bahari. Nyumba iliyojengwa kwenye mawimbi ya bahari haiwezi kukaa, kama jinsi na wewe hauwezi ukaikaa katika maisha ya dunia milele. Kuna wakati ambao utakuja, utarudi kwa Mola wako. Al-uslubu thani, njia ya pili ambayo tunakutana Masihi anatumia katika kulingania, alhikma fil qawli, anatumia hikma katika maneno. Na ndiye maana Mungu akasema wayuallimuhu alkitaba walhikmata wattaurata walinjili. Isa amekuja kuwafundisha watu kitabu, hikma, Taurati na Injili. Wayuallimuhu alkitab, ay alkitaba maana yake kuandika.
Fa inna Isa qad ba'athahu Allahu ta'ala fi ummatin irtaqat fiha alwanu lilmi wal maarifa. Isa ametumwa katika sehemu katika zama ambazo elimu ilikuwa iko juu. Fa akramahu Allahu bi an ja'alahu yafuqu ghayrahu fi hadhihi nawahi. Lakini pamoja na kwamba elimu na wasomi walikuwa wengi, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka Isa usomi wake uweze kuwa ni usomi ambao unazidia wasomi wengine wa zama hizo. Kwa hiyo Mungu akampa uwezo wa kuandika, kusoma na mengineyo, na zaidi ya hapo akampa hikma, nayo ni sadadu fil qawli wal fi'li, ni kuwa mtendaji mzuri na msemaji mzuri, kwa maana ya kwamba maneno yako hayaendi bure, wala maneno yako hayaendi kinyume na matendo yako. Qala Saadiyu, anasema Imamu Saadi, walmuradu bilhikmati maarifatu asraru shar'i, kilichokusudiwa ya kwamba Isa alikuwa na hikma ni kujua yale ambayo sheria imekusudia, wa wadu al-ashyai fi mawadhiha, na kukiweka kitu sehemu yake. Fayakunu dhalika imtinanan ala Isa alayhi salam bitalimihi alkitaba walilmi walhikma, wa hadha huwa alkamalu lilinsani fi nafsihi. Kwa hiyo Mungu hapana taka kudhihirisha ya kwamba katika neema alizoweza kumpa Isa ni mojawapo kuweza kumpa uwezo wa kujua kuandika. Hii ni neema ambayo iliyokuwa kubwa. Kwa kujua kuandika tunayajua mengi ambayo yanapatikana katika vitabu, tunawasiliana na watu ambao waliokuwa mbali, tunaweza tukalingania watu katika njia ambayo iliyokuwa sahihi kutumia uwezo wa kuandika. Kwa hiyo Mungu akampa uwezo wa kuandika, walilmi, zaidi ya hapo akampa uwezo wa kuwa na elimu, walhikma, na akampa uwezo wa kuwa na hikma. Kuna wale ambao wana elimu lakini hawana hikma, na hii ni balaa ambayo iliyokuwa kubwa. Elimu yake anaitumia katika njia ambazo zisizokuwa sahihi. Kila siku ni matusi kwenye mimbar, kila siku ni matusi kwenye video. Yule ambaye amehitilafiana na yeye kidogo tu inakuwa ni balaa. Yaani hao ambao wamenyimwa hikma wamenyimwa kweli. Na ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia aliyepewa hikma amepewa kitu ambacho kilichokuwa na thamani. Wa hadha huwa alkamalu lilinsani fi nafsihi. Kwa hiyo mtu kuweza kujua kuandika akawa na elimu na akawa na hikma, huyo ni mwanadamu ambaye amekamilika. Ana elimu, anajua kuandika na kusoma, na anajua kutumia hii elimu yake ya kuandika na kusoma na vinginevyo vinavyoambatana na maagizo ya Mungu, anaviweka sehemu ambapo panapohitajika. Wa hadha huwa alkamalu lilinsani fi nafsihi, huko ndiko kunamfanya mwanadamu aweze kuwa amekamilika katika nafsi yake. Wala shaka bi anna alhikmata fi alqawli laha atharun kabiru fi da'wati ila Allah. Bila shaka hili neno hikma katika kauli hii lina athari ambayo iliyokuwa kubwa katika kulingania katika njia ya Allah. Wadhalika lijamali alfadhiha, kwa sababu ya utamu wa maneno ambayo yanayopatikana katika hilo. Wasumuu maaniha, na maana ambayo inayopatikana katika maneno ya Allah. Wasuhulatu hifdhiha wa tardidiha, na urahisi ambao unaopatikana katika kuhifadhi na kurejea kile ambacho unachokisoma. Walkalamu almujazu albaligh, na maneno ambayo yaliyokuwa kwa ufupi lakini yenye kuwa na maana ambayo iliyokuwa kubwa. Dhulmana aljari huwa sifatu kalami al-anbiyai alayhimu salam, maneno ambayo mitume wa Mungu wanasema ni maneno ambayo yaliokuwa salimu na yaliokuwa wazi kabisa. Haithu tasifu Aisha tu radhiyallahu anha kalama rasulillahi biannahu kana kalaman fasla. Aisha anasifu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ni maneno ambayo yalikuwa wazi. Yahfazuhu man jalasa ilaihi, yule ambaye amekaa pamoja na Mtume anahifadhi moja kwa moja hicho ambacho kilichoweza kusemwa. Wa kana kalamu Isa ibn Maryama radhiyallahu anhu kadhalika yajmau albalaghata walijazi walfasli walwuduhi. Utakutana ya kwamba maneno ya Isa mwana wa Mariamu yalikuwa yamejawa balagha, yamejawa ufupi Kinachozungumzwa kinaeleweka, si lazima azungumze vitu vingi. Walfaslu walwuduh, yamekaguliwa na yakawa wazi kabisa. Falau taamalna ma haka Allahu an Isa, kama tukitizama kile ambacho Mungu anatuzungumzia akizungumzia kuhusu Isa, tunakutana Mungu anasema qala inni abdullahi atani alkitaba wajaalani nabiyya. Haya ni maneno ya Isa angaliki anazaliwa. Mimi ni mja wa Mungu, amenipa kitabu na amenifanya kuweza kuwa nabii. Maneno yako wazi, short and clear, yako wazi. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, Mungu amenifanya kuwa na baraka sehemu ambapo nilipo. Wa auswani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, akanipa maagizo ya kusali na kutoa zaka maadama niko hai. Wa barran biwalidati, niweze kuwa mwema kwa mzazi wangu wa kike. Walam yajalni jabbaran shaqiya, Mungu hakunifanya kuweza kuwa msusuwavu na mkakamavu. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ubathu hayya, amani ni juu yangu siku niliyozaliwa, siku ambayo nitakayofariki na siku ambayo nitakayofufuliwa. Ma afsahu hadha alkalam, kuna maneno ambayo yaliokuwa wazi zaidi ya haya. Wama ablaghahu fakam jamaat hadhihi alkalimatu albalighatu almujaza, haya maneno ambayo ni machache yamebeba vitu ambavyo visiokuwa vya kawaida, maani adhima, maana zilizokuwa kubwa. Bihadha alijaz, kupitia huku kufupiza kwa maneno haya, bayana almasihu sifatahu wa halahu, Yesu mwana wa Mariamu ameweza kuzungumzia sifa zake na hali zake. Wabayana haqiqata nafsihi, na akabainisha uhakika wa nafsi yake. Wa audaha muhimmatahu wa shariatahu, akazungumzia kuhusu kile ambacho amekuja kufanya hapa ulimwenguni. Wasarada shay'an min akhlaqihi wa sifatihi, na akazungumzia kuhusu tabia yake na sifa zake. Fadlan annahu raddan ala tilka atuhuma almawjudatu ila ummihi. Pamoja na hivyo, katika maneno haya tunakutana ya kwamba amerudisha na kuwapa mrejesho wale ambao wanaomtuhumu mama yake, akizungumza kwamba mama si mzinifu, mimi ni mja wa Mungu, nimezaliwa katika njia ambazo msizozitambua, lakini mimi si kutoka katika zinaa. Al-uslubu thalith, njia ya tatu ambayo Isa ametumia katika kulingania, baada ya kuwa ni mwenye kupiga mifano na kutumia hikma ya juu, amefanya at-targhib wa tarhib, kuwapendekezea watu vilivyokuwa vizuri ambavyo watakavyovipata kama wakitenda mema, na kuwatisha watu kuhusikana vitu ambavyo watakavyoweza kuvipata huko akhera kama wakifanya mabaya. Kwa hiyo hii ni njia ya tatu ambayo Isa ameweza kutumia kwa kuwalingania watu. Hadi hapo ambapo utakapokutana tena ili kuweza kuizungumzia hii njia ya tatu na mengineyo yanayoambatana na Isa mwana wa Mariam. Acha tuishie hapa tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tulichokisema kikapatia haki aweze kutulipa sisi wasikilizaji na nyinyi, sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji, atulipe kwa fadhila zake na rehema zake, na pale ambapo tumekosea kwa sababu ya ubinadamu na uchache wa elimu, tunamwomba tusamehe kwa kuwa ni mwingi wa kusamehe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.